Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8. Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa alipopita njia ile huingia kula chakula.
mstari wa 9.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama.
So utasoma mpaka mstari mingi utasoma. Utasoma mpaka mstari wa 17.
Mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Today we are going to pray. Leo tunaenda kuomba, na maombi ya leo yatafanya vitu vingi sana. Amen. Lakini tutaomba na kumuinulia Mungu ibada. Amen. Biblia inazungumza kwa habari ya nguvu ya sadaka kwa namna tofauti tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo na mimi nitaenda kukuelekeza sadaka kwa namna ya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tafsiri nyingi sana za sadaka na kuna namna nyingi sana ya utoaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukio lolote lile, jambo lolote lile lenye ibada halikosi sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote lile lenye ibada halikosi sadaka. Na maombi ni hali ya kumfuata Mungu au miungu yenye uweza juu ya hitaji ambalo unalo. Kwa maombi ndio njia ya mawasiliano. Lakini sadaka ni kitu chenye thamani ambacho muhusika au wahusika katika condition moja ya moyo wa kupenda. Sasa katika condition ya kutoa sadaka katika moyo wa kupenda ni aidha ikuume au isikuume, lakini lazima ibebe kanuni ya moyo wa kupenda. Kwa ni kile cha thamani ambacho kinaachiliwa. Kwa hiyo sadaka ni attachment katika yale maombi ambayo mtu anayaelekeza kwa Mungu. Na hakuna jambo lolote la kiibada linaloweza kukamilika pasipo kitu cha thamani cha wahusika wanaofanya hiyo ibada kukiachilia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu anayeenda kuomba kwa Mungu, siku zote unapoenda kwa Mungu, mtazamo wako, kuna tofauti ya siku zote ukienda kwa Mungu ukibeba mtazamo wa maombi, na kuna tofauti ya kwenda kwa Mungu ukiwa umebeba mtazamo wa kiibada. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Yaani ni sawa hapa leo Ijumaa si mkono, si ndio? Sasa anayekuja na kanuni moja, na yeye mtumishi atafika, tutakaa, atatuwekea mkono. Maana yake huyu ndani ya moyo wake kuna kiwango cha kumruhusu Mungu katika ibada bado hakijakamilika, kwa sababu ibada siku zote haina kanuni, na ibada siku zote haifungwi na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ambayo muhusika anayaachilia katika center of communication, katika kituo cha mawasiliano kinachoitwa madhabahu. Hakuna madhabahu ambayo inaweza ikafanya kazi bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe kweli kweli. Mwambie mwenzako, mtumishi nataka umuelewe kweli kweli. Ukinielewa kweli kweli, tutaenda kumuinulia Mungu ibada fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ibada lazima ibebe maachilio. Mwambie mwenzako, ibada lazima ibebe maachilio. Mwambie ibada lazima ibebe maachilio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa madhabahu yoyote haifanyi kazi pasipo sadaka. Ndio maana nikasema sadaka ni kitu cha thamani, na sadaka ni wito binafsi ambao Mungu anauachilia kwa muhusika. Sadaka ni wito binafsi ambao Mungu anauachilia kwa muhusika. Kwa hiyo ukisoma kwa Biblia kuna sadaka za aina nyingi sana. Kuna sadaka ya kuteketeza, kuna sadaka ya amani, kuna sadaka tofauti tofauti. Lakini hakuna madhabahu yoyote inayoweza ikarespond pasipo sadaka. Kwa hiyo sadaka ina provoke madhabahu.
Sadaka inachochea madhabahu. Usisahau, ni kitu cha thamani ambacho mtu anakiachilia, anakitoa kwa moyo wa kupenda. Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami alikaa muda mrefu sana akiwa hana mtoto. Umri umeenda, siku zimekimbia. Kwa hiyo ninaamini magaino wote wa Shunami walifanikiwa kumcheki yule mama. Na naamini kwa kikata maneno alichokuwa nacho, kama ni hospitali paka za nje ya mipaka alienda. Lakini bado mwanamke Mshunami na cheo alichokuwa nacho na heshima aliyokuwa nayo, hakuwa na mtoto. Biblia inazungumza kwa habari ya nabii wa Bwana Elisha aliyekuwa anapita katika ule mji, na alipokuwa anapita katika ule mji, alipokuwa anakula chakula ni kwa mwanamke mmoja ambaye ana chronic problem, mwenye tatizo sugu. Unajua kuna matatizo na kuna matatizo sugu. Bwana Yesu asifiwe. Sugu maana yake kila alternative imetafutwa lakini hakuna matokeo. Yule mwanamke anaamua kutoa chakula. Kwa hiyo sadaka ya mwanamke anayotoa ni ya chakula. Nabii na disciple wake, let us say, na mjakazi wanapita, wakipita wanaishia kula, kunywa Coca-Cola baridi, kitimoto, choma choma, wakila wanaondoka, wakila wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mama alichokuwa anakiachilia kilikuwa ni sadaka, lakini yule mama alikuwa na tatizo sugu, tatizo ambalo limeaminika haiwezekaniki. Mpaka yule mama anakubali mtumishi wa Mungu apite na anamtengenezea chakula. Maana yake lazima mtumishi wa Mungu alipokuwa akimaliza kula lazima atamke baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka chakula kina convincing power kubwa sana. Chakula. Chakula kina convincing power kubwa sana. Nilialikwa kwenye mji mmoja nikiwa safari, na yule mchungaji akaniinsist sana, tupite pale. Kumbe mchungaji anajua kwenye ile familia kuna kesi moja ambayo ni kama, yani hiyo kesi ni kilema kwenye ile familia. Kwa tukafika pale, tukapiga story vizuri kabisa, piga story, tunacheka nini na nini. Basi tukafika muda wa kwenda mezani. Mezani kuna chapati ya kunyambuka nyambuka, kuna supu. Anasema mke wangu ameomba even off today. Na huku sisi ukiomba off unakatwa kwenye yale masaa. Hey, kuta huku pilau moja safi. Na hiyo pilau imepikwa, akasema huo mchele waliuagizia nyumbani. Kwa hiyo nilikula siku hiyo nikajisikia niko wapi. Tumemaliza kula, nawaza naondokaje humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaondokaje humo ndani? Kwa stori za mwishoni nikawa si changii sana. Spirit Na download. Naondokaje humu ndani? Maana nimeshiba. Nimeshiba kweli kweli. Nimeshiba kweli kweli. Sio kwingine sikutendewa mema. Nilikuwa napelekwa kula restaurant. Napelekwa kula mahali chakula kinapikwa live hapo hapo, mnakaa mnasubiria kinawekwa mnakula. Lakini siku hii moyo wangu ulihangaika sana. Kwa hiyo nikamwambia pastor, I think we can go. Kesho tuna siku ndefu sana. Pastor anacheka, no problem, no problem. Nikawa tusimame. Kila nikisimama nikicheua hivi pilau, cheua hivi makange. Nikamwambia, can we worship? Cha kutumaini sina ila damu. Tumepiga hiyo bado naona kuko empty. Faili halijashuka. Lakini hawa watu wana haja ya mioyo yao for so long. Na toka nakula chakula najua hiki chakula ni deni. Roho Mtakatifu ananiambia ni deni hili. Kwa hiyo tuna worship, tuna worship, tuna worship, tuna worship. Naweka nyimbo zangu hivyo na sauti yangu hii, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ka kliki pa. Nilipokitamka, mama, baba na mtoto wao chini. Nilipotamka tu hicho. Piga prayer, piga prayer, piga prayer, piga prayer, piga prayer. Piga prayer, piga prayer. Niko na pastor pale, piga prayer, piga prayer. Wakafunguliwa. Funguliwa. Wakaenda ndani. Wakaleta na sadaka. Nikamwambia Mungu awabariki. Mchungaji akaniuliza, mbona leo toka tutembee wote, mbona leo ni tofauti? Nikamwambia nafikiri kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. It means sadaka ni lazima iguse. Sadaka ni lazima iguse moyo wa Mungu. Sadaka ni lazima iguse altar. Sadaka ni lazima iguse madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napokuja madhabahuni namwambiaga Mungu, jasho langu, kuchoka kwangu ni sadaka yangu kwako. Isipo respondi kwangu, ikarespondi kwa kizazi changu. Kwa hiyo whenever napofanya kazi ya Mungu, ninakizi ile sadaka ya toeni mili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Kwa once I stand kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ndani yangu ni sadaka mbele za uso wa Bwana. Kwa hiyo kama ni sadaka mbele ya uso wa Mungu, ni lazima nifanye pasipo kujihurumia. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa sababu sadaka yenye thamani, thamani inatokana na kile kinachotolewa na mhusika. Huyu mwanamke wa Mshunami, mwanamke wa Shunami anatoa chakula, Elisha na mtu wake wanapita na kuondoka. Lakini kuna siku anamwambia mme wake, moyo wangu umependa kumtengenezea chumba huyu ukutani. Na kile chumba kikawekwa kila kitu. Maana yake waliingia gharama ya kutengeneza. Maana yake mtumishi wa Mungu alipokanyaga pale, maana yake mtumishi wa Mungu ndani yake kuna altar, kuna madhabahu ya Bwana. Mtumishi alipomaliza kula ilikuwa ni tofauti na siku nyingine zote. Akamuuliza Gehazi, hawa wana shida gani? Mama akaanza kujielezea, umri umeenda, tatizo sugu hili, mimi na mume wangu tumezunguka kila mahali, hatuna mtoto, mazingira hayaruhusu, umri hauruhusu, ni chronic problem. Maana yake hakuna maombi ambayo hajawahi kuomba. Elisha anatamka neno, mwakani muda kama huu mtapata mtoto.
Swali la kujiuliza, issue ilikuwa ni Elisha alikuwa hana upako? Muulize mwenzako, Elisha alikuwa hana upako? Elisha alikuwa hana upako? Si alikuwa anapita na gonga msosi, anakula anaondoka? Kwa sasa kama Elisha alikuwa anakula na kuondoka, kwa nini alikuwa amwambii mwakani muda kama huu utapata, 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 utapata mtoto? Kwa nini? Issue haikuwa anointing. Issue haikuwa upako ulioko ndani ya Elisha. Elisha was loaded. Elisha alikuwa na upako. Grace ya Mungu ilikuwepo ndani ya Elisha. Neema ilikuwepo. Ila issue, mwanamke Mshunami aliishia kwenye chakula. Siku alipotoa dhabihu, sadaka, maana yake mtumishi akasema kama nakula hapa nalala hapa. Maana yake kile kitu kili activate spirit ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya Elisha. Kwa hiyo kama ili activate spirit ya Elisha, kwa Elisha kwake ilikuwa ni kutamka. Maana yake alipotamka ile dhabihu ilimfungamanisha yule mama na Mungu aliye hai. Ile sadaka ilimfungamanisha. Kwa hiyo kwa yule mama kutoa sadaka ile ya kumpa Elisha makazi, maana yake yule mama alikamilisha tendo la kiibada juu ya haja ya moyo wake aliyokuwa nayo. Pamoja kwake ile haja, nisikize kwa makini, pamoja kwake ile jambo halikuwa na nguvu tena. Ndio maana Elisha alipomuuliza alileta hoja tena. Kuna kiwango cha kumwendea Mungu kwa ibada, huku ukielekeza sadaka kwa Mungu aliye hai. Na kuna jambo ya mkini ni moja ambalo ndiyo fedheha ya maisha yako, ndiyo aibu ya maisha yako, na umeliomba kwa muda mrefu pasipo majibu, umeliomba kwa muda mrefu pasipo njia kuonekanika. Mazingira hayaruhusu, hali ulionayo hairuhusu, lakini kuna namna ukifanya tendo la kiibada, Mungu akiwa mbinguni hana sababu ya kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka fulani Mtoni Kijichi, Ifanya Sabasaba, alikuja giant moja nilikuwa na mwadimaya sana kwenye gospel, na alikuwepo kwa wiki nzima. Sasa issue nauli. Kwa nikamwambia Mungu, nikisema kila nikihudhuria nitoe na sadaka, nauli itafanyaje? Itakata. Hapa nafanyaje? Kwa hiyo ikabidi nipunguze route. Tabata kulikuwa kuna magari yanaenda wapi? Tandika. Kwa hiyo inabidi nitumie kitambulisho expired. Naamini Mungu atanisamehe. Kwa hiyo nakaa, kuna kitu kwa kinaitwa Bunsen. Tumetoka mbali wa ndugu. Unakaa pale alafu asubuhi usafiri ni shida kwa sababu watu wanawahi sokoni wapi? Tandika. Lakini nikipanda hakuna konda anayeniuliza. Kwa hiyo 50 yangu nailipa chwa. Niko likizo ya form 4. Ndani injili inachemka. Ndani injili inachemka. Kwa hiyo kila nikiwa nikimsikiliza yule mhubiri wapo radio, akili inaruka. Lakini kikata maneno kiwezeshaji cha kwenda kule. Kwa hiyo unaingia kwenye mfungo wa wiki nzima usio rasmi, ili ubalance zile 50 50 zile, na angalau na siku moja moja utoe nini? Sadaka. Kwa hiyo ninawahi mapema kwenye ukumbi wa mkutano, nasafisha.
Nafuta viti. Kwa hiyo watu wanapokuja sasa, tayari nishaenda washroom, nimejifutafuta ili uwe smart kidogo. Kwa ile ikanipa nafasi ya kuwa unakaa. Siku nyingine ukikaa mbele unahamishwa. Unafanyaje sasa? Sasa baada ya hapo mnaenda mnashuhudia kule mtaani Mtongani, mnarudi. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nashuka pale panaitwaje Mungu wangu pale. Kuna kona ya kwenda Tandika. Acha kwa Ziziali karibu hapo. Nilikuwa natembea kuanzia huku. Ni Sudani. Unakata hivi eh? Yani miguu yangu hii kwenye Azimio la Arusha. Kwa hiyo natembea, napotembea namwambia Mungu, hii ni sadaka yangu ya kujifunza. Naenda. Sasa siku ya mwisho natamani yule mhubiri anitamkie neno, kwa sababu ashanitokea kwenye ndoto. Ninamfikiaje? Nikacheki na ndugu yangu mmoja akamwambia, vipi hauhitaji mzigo mjini? Akaniambia hamna shida. Akanituma hela alonipa kwa ajili ya kuchukua tax, nikaweka mfukoni, nikasema hii ndo sadaka yangu. Kwa hiyo yule bingwa siku hiyo sikuenda vipindi vya asubuhi, nikaenda cha jioni. Anamaliza sasa, yuko na walinzi. Nafanyaje? Ndani nasikia kuchemka. Sina access yoyote. Hata waseme bana sadaka maalum ya kutikisa hata moyo wa wale wasaidizi wake wakupeleke. Sina. Ila ndani yangu nilicho nacho ilikuwa nikitoa sibaki na chochote. Lakini kuna kitu nilikuwa nakitaka kwake. Nikavizia. Wakati anatoka nikaenda nikashika miguu yake. Jamaa anataka kunitoa hivi na sadaka yangu mkononi, akawazuia. Akamwambia leave him. Akanitamkia maneno. Alafu nikaacha. Nikajua kwa title yake. Mtu kwenye kufundisha anatoa mifano kwamba alikuwa airport, mtu akampa cheki ya dola 20,000. Sasa mimi kwa mfano. Lakini alichukua ile hela alinama hivi akaweka mfukoni. Sijawahi kukutana naye tena. Lakini kuna kitu alinitamkia pale. Kuna kitu alinitamkia pale. Angalia, kuna kitu nilikitaka nijifungamanishe na neema alionayo. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa nishamsikiliza na kila nikiomba naona ananitokea kwenye ndoto. Kuna kitu kwa kila ambacho nilikiona exactly kwenye ndoto ndiko kilichokuja kutokea pale. Ona nguvu ya kuzalimilia na moyo wa kupenda. Walinizuia, walishindwa. Baada ya ile conference kila mtu anaona bingwa wapi bingwa hapo na miguu natakiwa nitembee tena. Kwa hiyo sadaka ina nguvu ya kumfungamanisha mtu na Mungu au na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Yaani ngoja nikwambie kitu, ukiona unaenda kanisani alafu mtumishi akakufundisha sadaka, moyo ukauma, jua wewe walioifunga nafsi yako walikufunga kwa sadaka sana nyingi. Kuna kitu Jumatano nimeanza kukifundisha ambacho kitatuingiza katika moyo wa Mungu wa ibada, kinyume na ibada zote zilizoinuliwa kwenye maisha yako kwa namna ya ajabu sana. Kwa usikose Jumatano. Usikose Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa ndiko mahali ambako adui anafanyaje? Anafanyaje? Ndiko mahali ambako adui anafanyaje? Ndiko mahali ambako adui anatukamata. Mimi nakwambia hata wamisionari kuja kutujengea makanisa, kuna namna walifunga baraka za maeneo tuliyotoka. Baraka zikaenda kwao. Sema ndio. Daudi anakosea kwa Mungu. Anaomba rehema kwa Mungu. Daudi anaamua kujifungamanisha, kujiondoa kwenye ile adhabu kwa kutoa sadaka. Anatokea mtu mmoja anamwambia, mfalme, ninakupa kiwanja ujenge madhabahu kwa ajili ya sadaka. Daudi anakataa, Anasema mimi niuzie kwa kiwanja nitengeneze madhabahu kwa ajili ya sadaka ya matengenezo. Kwa nini Daudi anakataa? Kwa sababu sadaka haina mbadala. Ni jambo la mtu binafsi na Mungu wake. Nimekutana na watu waliofungwa kwa sababu babu alienda kutoa sadaka, akaweka nadhiri, nitaongeza na mbuzi wengine. Hakurudi tena kupeleka nini? Madhabahu ina nini? Ina deni. Sasa watazipigaje mbuzi zako? Wanashika chapati zako. Chapati ni hela. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanyaje? Wanahakikisha kila mimba inayopatikanika katika ile nyumba inaharibika. Kuzimu hakuna namna unavyoweza ukakwepesha sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unafikiri kwa nini watu wanateseka sana na mandoto ya kuliswalishwa vyakula? Chakula ni sadaka inayonunua nafsi ya mtu kwa urahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuoneshe kitu hapa tuingie kuomba. Mwanzo 31 mstari wa 54. Yakobo. Mwanzo 31 mstari wa 54.
Kitabu cha Mwanzo mlango 31 mstari wa 54. Yakobo akachinja sadaka katika mlima, akawaita ndugu zake waje wale chakula, nao wakala chakula, wakakaa usiku kucha mlimani.
Okay. Yakobo akachinja nini? Akachinja nini? Alichinjia sadaka wapi? Alichinjia sadaka wapi? Alichinjia sadaka wapi? Yakobo anaenda kwenye mlima, na tafsiri ya mlimani ni mlimani kwao ilikuwa ni mahali pa juu palipotengwa kwa ajili ya shughuli za kiibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi waga sielewi watu wasioheshimu ibada, kwa sababu hakuna kitu chenye matokeo yenye nguvu kama ibada. Hakuna kitu chenye matokeo ya nguvu kama nini? Ibada. Niliposoma mimi, nilipofukuzwa seminari nikaja kusoma huku Dar. Shule niliyokuwa nasoma kwa nyuma kulikuwa kuna mganga. Yule mzee Januari au Disemba mwishoni, ukipita saa 10 pale, gari zinazopaki, vitoweo vinavyokulia ngoma, na alikuwa ana eneo lake maalum la nini? La nini? La nini? Ukiona wewe ulitolewa sadaka ya kuku au walioenda kuiteketeza nafsi yako, inako ni kesi ambako hata tukikoa tu, ha! Tunaenda. Hizi nyingine hizi za ng'ombe hizi. Hizi nyingine za mbuzi hizi ndio zinachosha. Bwana Yesu asifiwe. Zinafanyaje? Zinafanyaje? Sasa yule mzee alikuwa na miji miwili, ana mji uliobeba shughuli na mji anaokaa. Huko sasa mtasikia tu ba ngo, au usikii kuku jogoo wa nini? Labda mganga wako atandika ndio akwambia niletee jogoo wawili. Sasa siku zote wanaotutendea mabaya, iwe ni kwa uganga, kwa uchawi, wanaheshimu sana tendo la kuchinja kupita kawaida. Na hata kuna wengine tukianza msako hapa, shoga yangu nimechinja, ndiyo shoga, Nakuletea kilo 5 bure tu, unafurahia nyama, unakuja unajitesa bure na watoto wako. Yaani shilingi 30,000 ambao ungenunua nyama, au kama hauna kwa wakati huo, ungekula kisamvu chako cha karanga na ugali wako wa muogo, ungelizika safi. Unakula. Kacha. Kumbe huyu ni Yakobo. Katika mlima juu alipeleka sadaka. Kwa alipoipeleka ile sadaka kwa Yakobo, ilikuwa ni kitu cha moyo wa kupenda kwa ajili ya kusimamisha makubaliano aliyokuwa nayo na Laban. Sasa Yakobo ilikuwa ni lazima azifungamanishe nafsi za watu wake wote, na ili aziunganishe, kufungamanishwa ni kuunganishwa, ili aziunganishe, ilimlazimu Yakobo atoe sadaka madhabahuni. Na alipotoa sadaka ya kuteketeza, ile sadaka waliochinja, akala kile chakula na ndugu zake wote. Sasa kwa nini Yakobo atumie sadaka ya kuchinja? Yes, damu ilipokelewa alipochinja, lakini lazima chakula kipikwe. Hapa kwa mliozunguka kwa waganga na kutambika, mnanielewa sana. Mmoja sasa tupe mfano. Leo maombi ni dakika 20 au 30 tu. Unaambiwa hii sadaka, hiki chakula tutalisha watu. Tutalisha? Tutalisha. Nakwambiaje? Hakuna sadaka inayochukua nafsi za watu kwa haraka kama chakula. Kama chakula. Chakula kinajua kuconvince mioyo ya watu. Leo mnaenda kutapika hapa. Mtatapika tu hapa. Mtatapika. Sasa unashangaa umelala, unaota unalishwa. Umelala unaota unalishwa. Kumbe ulifungamanishwa na chakula kwa njia ya sadaka. Leo kuna mtu mmoja aliniambia yeye analishwa usiku, akilishwa tu takriban ni wiki, inabidi ashindie uji tu. Maana tumbo limejaa msosi. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa na mwanangu mmoja akaniambia, baba, kwa nini watu wa dunia wanafanikiwa lakini baba wanachinja hao? Wanachinja. Yaani kabla dili halijatiki wanapeleka sadaka za kuchinja. Likitiki wanarudi tena kwa mtaalamu, wanamkabidhi mtaalamu fungu, alafu wanachinja. Nikamwambia sisi wa Kristo tuna operate under the anointing of promise, chini ya upako wa ahadi. Vikitiki kidogo tu haturudi tena wapi? Mlimani, na kumwambia Mungu 1 2 3, ndio tunasha. Sadaka siku zote inafunga nafsi ya mtu, inaunganisha nafsi ya mtu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sasa siku zote linda sana kwenye maisha yako, usitoe mchango, toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe nini? Toa nini? Sadaka. Sasa leo tutatumia tu sadaka yako ambayo umekuja nayo kwenye ibada. Nataka tusimame nayo hiyo. Tunasimama kwa ajili ya mambo yaliyo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tusimami sina shoga yako hajakualika kwenye baby shower. Hapa tusimami sijui mwenye nyumba anakupa notice. Paka mwenye nyumba anakupa notice, maana yake una roho ya kutangatanga. Hiyo roho ya kutangatanga imeanzia wapi? Kwenye mfumo wako wa uchumi kufanyaje? Kuzuiliwa.
Kwani wakati Kaini anamuua Abel, Mungu akamwambia nakupa alama, lakini utakuwa ni mtu ambaye hauna makazi maalum. Hapa wapi? Hapa wapi? Kwa hiyo ukimkuta Kaini kapanga Mikocheni wiki hii, alafu mwezi unaokuja kapanga tena wapi? Mwananyamala, ni kitu cha nini? Kwa sababu kilichomuingiza kwenye hiyo adhabu ni sadaka. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi kwenye adhabu, hawatulii na kazi. Hawatulii na kazi. Kulizaidi masaa 24 ni kitu cha kawaida. Na kuna watu wanateseka. Hivi ndio tunavishughulikia leo. Watu wanakupa neno la ahadi lakini halina utekelezaji. Maana yake kama kuna iko kifungo, wacha tumuinulie Mungu ibada. Mwanamke Mshunami wakati anaolewa, ahadi aliyokuwa nayo, nendeni mkazae na kuongezeka, lakini haikuwahi kutimia. Kwa nini? Ilihitajika ibada ikomboe nafsi. Chukua sadaka yako tusimame. Nakwambia kuna majibu utayaona yanakuja kwa wepesi sana baada ya leo. Nataka tusimame na jambo moja sugu kwako. Sio mengi. Jambo moja lilio sugu kwako. Na wale ndugu zangu ambao mlilishwa vyakula. Kuna siku tulienda mahali wakati nasoma chuo. Kama unajua bwana undugu na mwanachuo mwenzetu na nini, twende bwana. Tumefika kule bwana, nikafuta plate ya kwanza ya pilau. Pilau haina mchuzi lakini nashuka. Ya pili, iliyofika ya pili, nikasikia kama kuna kitu hakiko sawa ndani ya moyo wangu. Mwenzangu anafakamia mpaka sahani ya tatu. Sasa hii kitu ni sahihi? Niliporudi nyumbani tumbo limejaa. Nikasema acha nisali. Nimeingia kwenye maombi, nasikia tu toba ya chakula. Toba, toba. Toka hapo mimi haunilishi vyakula ovyo ovyo. Vyakula hivi. Kuna vitu either una upako au hauna. Ni kanuni ya kiroho. Ukiingia tu. Nilienda kukifurashi chote. Nikamwambia Mungu kikatoke. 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 Sikuogopeshi. Ila ulimwengu huu una kanuni zake. Ndio maana naambia wewe ofisini kanywe chai yako, kwani usipokula andazi ambayo mtu nakupenda, mtu anakuja na tray lake, unakula tu, unakula. Kumbe yeye katika kile chakula kuna kitu alikibebesha. Kuna binti nilimwombea, kuna mtu alikuwa anampenda alafu yeye hamtaki. Yule mtu akaenda kwa mtaalamu, mtaalamu akamwambia leta sadaka. Wakachukua na korosho. Binti anapenda korosho. Binti akapelekewa sadaka za korosho. Kila kila anamuota tu. Kilichomsaidia siku hiyo alikuja ibadani. Alitapika korosho zile. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukamuinulie Mungu ibada kwa dakika 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii hata kama upendi kumuinulia Mungu ibada, utamuinulia tu. As long as unaingia kwenye ile gate ya reality, utamuinulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa na moyo wa ibada, hautakuwa mtumwa wa matatizo yako. Ukiwa na moyo wa ibada, matatizo hayatakupelekesha ulionayo, bali kila siku moyo wako wa ibada utatafuta kulinda uhusiano wako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu wenye sadaka. Orabashandarabasa. Korabasaka karabadea. Zokoradaya. Tekete tarada. Zokorabasa kataya. Bokori bojakatarada. Manda raboza kayala. Roko jikarabaza. Roko tekete tarada. Tarabasa kataka. Roko jakarabazataya. Rokonda kamasinda. Roko tikiti koroboza. Kata kabasa. Kata kabaza. Kata kabasekea. Kori katakabaza. Kori mandarabaza. Kori kanda radia. Alitomeri. Kori katakatakaba. Kori boso kota kabazara. Kori baba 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 baba. Kora baba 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 baba. Kora baba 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 baba. Kete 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 kitarabasata. Baba, mwaka 2013 uliniambia imo nguvu ndani ya ibada. Imo nguvu ndani ya ibada. Ukaniambia kuna mambo nahitaji ibada tu niyabadilishe. Kuna mambo unahitaji ibada tu yabadilishe. Baba, ninawaingiza watoto wako katika hayo mambo ambayo ni sugu kwenye maisha yao. Lile jambo moja lilio sugu kwao, lile jambo moja ambalo paka wanaona aibu, lile jambo moja ambalo limejaa mateso kwao, lile jambo moja ambalo limejaa mahangaiko kwao. Baba, kwa dakika 30 ile neema ambayo iko ndani ya ibada, ule upako ulioko ndani ya ibada ambayo kwayo uliuleta kupitia Yesu wa Nazareti, ukatamaraki mahali hapa, ukatamaraki kwenye nyumba yako hii, ukatamaraki karabasikata tekatabosa ketela terata tekara teriko teriko terikota teriko terikoto terataya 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 terata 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 terataya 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 terataya. Ninaona wale malaika wa ibada rikotakaba tarabasata terataya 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 terataya. Kuna kitu kinafanyika kwenye anga. Kuna kitu kinafanyika kwenye anga. Kuna kitu kinafanyika kwenye anga. Terataya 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 terataya. Wale malaika ninaorabashitaya terataya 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 terata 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 terata.
Nyosha mkono wako juu. Yote miwili. At the sign of you to surrender. Father, I love you. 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 Nyosha mikono yako juu, ishara ya kusurrender. Nyosha tu mkono wako juu, ishara ya kusurrender. There is something happening kwenye kifua chako. Sema Mungu wa ibada. Sema Mungu wa ibada. Mungu wa ibada. Mungu wa ibada. Mungu wa ibada. Sina haki nayoweza kujihesabia, lakini nimesogea mtini kwako, maana wewe ni Mungu wa ibada. Ili upate ibada uliokuwa unaitaka, ili upate ibada uliokuwa unaitaka, ilibidi Kristo mtoto wako mpendwa afe msalabani, afe msalabani, afe kwenye mti wa aibu, afe kwenye mti wa aibu. Ungeweza kuizuia ile mauti, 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 ungeweza kuiwekea nukta ile mauti isitokee, isitokee. Pamoja Yesu aliishi maisha ya maombi, maisha ya maombi, lakini ombi hilo usingeweza kulitekeleza mpaka ibada iliyobeba mauti ulichokuwa unakitafuta katika mwili wake kupigwa, katika mwili wake kupigwa, katika mateso, ulikuwa unatafuta damu, ulikuwa unatafuta damu, ulikuwa unatafuta damu. Zilitolewa damu nyingi, lakini ilipofika saa ya ibada haukutafuta mambo mengi. Ni jambo moja kubwa uliokuwa unalitafuta, ni ukombozi, ni ukombozi, ni ukombozi, ni ukombozi. Na mimi usiku huu wa leo natafuta jambo moja lililobeba ukombozi wa maisha yangu, ukombozi walioko nyuma yangu. Jambo moja lililobeba ukombozi, jambo moja lililobeba ukombozi. Sema jambo moja. Angalia, usifanye haraka kulitamka. Hebu tafakari ndani ya moyo wako. Alafu na sana nakwambia tamka. Wengine kati ya kutafakari hilo jambo, nguvu za Mungu zitashuka hapo, zitaondoa hayo mateso. Tafakari hilo jambo, just one thing. Si mengi, moja. Yesu hakufia mengi, alifia moja lililobeba matokeo yaliyo mengi. We have a lot of issues. We have a lot of agenda. Lakini kuna yes, ndio tunachokitaka mimi. Wengine katikati ya kutafakari jambo moja, nguvu za Mungu zitashuka. Wengine katikati ya kutafakari tu, bado sijakwambia tamka, lakini tafakari ndani ya moyo wako, tafakari ndani ya moyo wako, tafakari ndani ya moyo wako. Saa imefika Mungu kurudisha nguvu ya ibada ndani ya maisha ya watu, ili kuzimu wakikuangalia wakuogope, mateso yakikuangalia yakimbie. Lazima turudishe heshima ya Mungu iliyopotea kwenye maisha yetu. Tafakari hilo jambo moja, tafakari. Kuna sana nakwambia tamka, lakini sasa litafakari, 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 litafakari. Ibada ni tafakari ya kina iliyoko ndani ya moyo wa mtu. Tafakari hilo jambo moja.
Kuna saa nitakwambia speak out. Kuna saa nitakwambia speak out. Kuna saa nitakwambia speak out. Mliokaa msimame, labda kama unaumwa. Kuna saa nitakwambia speak out. Kuna saa nitakwambia speak out. Tafakari jambo moja. Tafakari jambo moja. Mungu Yesu hakufa kwa mengi, alikufa kwa jambo moja linaloitwa ukombozi. Alikufa kwa sadaka ya kuteketeza. Mungu, ninaamini hapa kuna watu ni jambo moja tu, ni jambo moja, ni jambo moja. Litafakari, litafakari, litafakari hilo jambo. Litafakari, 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 litafakari. Yes, katikati ya kutafakari kuna watu wanakombolewa. Katikati ya kutafakari kuna watu wanakombolewa. Katikati ya kutafakari kuna familia naiona hapa, babu alikuwa ni chifu, na kuna saa ilikuwa aondolewe kwenye kiti cha kichifu. Babu alichokifanya, alichukua watu walio hai akaenda akawatupa au watu walio hai, au watu walio hai. Na ndugu wa hao watu waligundua kilichofanyika, na wao walienda kuinua ibada, walienda kuinua ibada, walienda kuinua ibada. Ndio maana nyumbani kwenu kuna umri ukifika watu akili zinaruka, wanachanganyikiwa. Kuna umri ukifika vitu vinashuka, vitu vinashuka, vitu vinashuka, vitu vinashuka, vitu vinashuka, vitu vinashuka, vitu vinashuka. Maana yake nafsi zenu ziliuzwa huko kwa njia hiyo, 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 kwa njia hiyo. Yes, yes, asaidiwe, asaidiwe, yes. Tafakari jambo lako moja. Kuna mtu ni binti hata hujaolewa bado, lakini hautazaa kwa sababu bibi yako alikuwa ni mkunga wa jadi. Alihusika kuua watumishi wengi waliokuwa wanazaliwa wakiwa wachanga. Alihusika, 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 alihusika. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. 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 Huyu inaizungumza hiki tunakutesa sana. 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 Something is happening kwenye tumbo lako, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Yes, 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 yes. Bibi yako alikuwa ni mkunga, alikuwa ni mkunga. Ameua watumishi wengi wakiwa wachanga. Aliua watumishi wengi wakiwa wachanga. Aliua watumishi wengi wakiwa wachanga. Aliua watumishi wengi wanapozaliwa. Anapozaliwa kuna kitu kilifanyika. Anapozaliwa kuna kitu kilifanyika. Alipozaliwa kuna kitu kilifanyika. Nyosha mkono wako juu. Sema Mungu wa haki. Sema Mungu wa haki. Jambo hili kubwa nalolitafakari nalitamka sasa. Linda utulivu wako. Huku mbele kimya. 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 Nyosha mikono yako juu. Sema natamka jambo langu moja. Embo litamke sasa. Litamke, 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 litamke. Nakupa dakika 5. Wengine katikati ya kutamka kuna kitu kinafanyika. Litamke hilo jambo, litamke, litamke. Litamke, bado sijalitengua. Litamke, litamke, litamke. Wengine katikati ya kutamka nafunguliwa. Litamke, litamke, litamke hilo jambo. Litamke hilo jambo, litamke, litamke. Kuna vitu vinafanyika. Maanisha, maanisha. Tamka hilo jambo, tamka hilo jambo, tamka hilo jambo. Nakupa dakika 10 na kulitamka. Nakupa jambo 10 na kutamka. Litamke hilo jambo, litamke, litamke, litamke. Litamke hilo jambo. Litamke hilo jambo. Litamke hilo jambo moja. Litamke.
Litamke, litamke, litamke hilo jambo, litamke hilo jambo, litamke. Ni wewe na Mungu. Kazi yangu mimi ni kuprovoke. Ni wewe na Mungu, litamke hilo jambo. Je, ni jambo gani lililo gumu kwake? Hakuna. Hakuna. Litamke hilo jambo, litamke. Ni jambo moja, litamke, litamke, litamke. Uko kwenye ibada, litamke, ndio ombi lako hilo. Ni jambo moja tu, sio mengi. Ni jambo moja tu, ni jambo moja, ni jambo moja. Ilibidi Yesu afe ili ukombozi uwepo. Ilibidi Yesu afe ili ukombozi uwepo. Ja, ombi la Yesu lilikuwa ni ukombozi. Nazungumzia jambo ambalo kuna saa unajaribu kulikwepa, ulisahau lisiwepo, lakini unashindwa. Nazungumza jambo ambalo ni tocha kwako. Nazungumza jambo ambalo ni mateso kwako. Nazungumza jambo ambalo ni aibu kwako. Nazungumza jambo ambalo limebeba fedheha ya maisha yako, limebeba maumivu ya maisha yako. Nazungumza jambo ambalo kuna saa hata unatamani usingezaliwa, kuna saa unatamani hata usingekuwepo duniani, kuna saa unatamani hata usingekuwepo chini ya jua, kwa sababu ya hilo jambo moja. Litamke, litamke, litamke. Bado dakika 8, bado 7. Litamke, litamke, litamke hilo jambo moja, litamke hilo jambo moja, litamke, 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 litamke. Ombi langu Bwana wangu, rapa sheketea. Litamke kwa kuzungumza, litamke hilo jambo moja, litamke hilo jambo moja, sio mengi, ni jambo moja, sio mengi, ni jambo moja, sio mengi, ni jambo moja. Unapotamka hivi, tayari malaika wanaanza msako, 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 tayari malaika wanaanza. Hapa katikati kuna msako hapa, kidole changu kinapoelekea hapa kuna msako. Jambo moja, jambo moja, kuna msako hapa, kuna msako hapa, kuna msako hapa, kuna msako, kuna msako. No, sio huyo hapa nyuma. Kuna msako, kuna msako, kuna msako, kuna msako, kuna pa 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 pa. Te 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 te. Jambo moja lilobeba maumivu yako, jambo moja lilobeba machozi yako. Je, ni jambo gani liliogumu kwake? Hakuna. Je, sikio lake saterabosa? Hakuna. Je, mkono wake rabosa kata terabosa taraba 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 taraba. Litamke hilo jambo moja, litamke hilo jambo moja, litamke hilo jambo moja, litamke hilo jambo moja. Liseme, liseme mbele ya uso wake. Tamka jambo lako moja ambalo natamani limalizike. Sizungumzi mambo madogo, sizungumzi mambo manyonge, sizungumzi mambo yasiyokuwa na nguvu. Ninazungumza kwa habari ya mambo ambayo Mungu akifanya. Nazungumza kwa habari ya mambo ambayo yakitokea, Baba raba baba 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 raba baba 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 raba baba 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 raba baba baba baba. Juu ya hilo jambo moja, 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 juu ya hilo jambo moja. Litamke, omba, omba, liseme mbele za Bwana, litamke mbele za Bwana, liseme hilo jambo moja, liseme, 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 liseme.
Tamka hilo jambo moja. Tamka hilo jambo moja. Jambo moja ambalo litabadilisha historia yako. Jambo moja ambalo litabadilisha historia yako. Jambo moja ambalo Mungu akifanya litabadilisha historia yako. Tamka hilo jambo moja. Tamka hilo jambo moja ambalo litainua jina lako kwenye familia, ambalo litainua jina lako kwenye familia. Wewe litamke, wewe litamke. Speak out, speak out. Rabashata, rabashata, rabashata kata rabababababa. Tamka hilo jambo, tamka hilo jambo ambao umesubiria kwa miaka mingi, limekutesa, limeleta machozi, limeleta majuto, limeleta kudharaulika, Leta fedhea. Wewe tamka. Je, ni uzao? Ni jambo lipi? Tamka, tamka. Je, ni biashara? Je, ni mahusiano? Je, ni ndoa? Wewe tamka, wewe tamka. Je, ni uchumi? Je, ni umaskini? Wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka. Rabashata, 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 rabashata. Tamka, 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 tamka. Yeye atakuja kupiga muhuri. Yeye atakuja kupiga muhuri. Yeye atakuja kupiga muhuri. Je, ni sehemu gani ambapo umekwama, umestaki kwa muda mrefu? Wewe tamka, tamka, tamka. Jambo ambalo Mungu akifanya wokovu litatengeneza historia, litatengeneza historia, litatengeneza historia. Utakwenda kunyanyua jina la ukoo. Hilo jambo likifanyika, utakwenda kunyanyua jina la familia yako. Wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka. Yes, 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 yes. Tamka, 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 tamka. Leo ni siku yako, leo ni siku yako. Ile siku iliyosubiriwa ndo leo, ndo leo. Kwa nini wa kesho? Kwa nini wa mwakani? Umesubiri kwa muda mrefu. Wewe tamka hilo jambo, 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 tamka hilo jambo. Rabashata, rabashata, rabakata, ranozara, linazona, ajamanamana, lamazota tatata, retokataya, dipradoskoto, rekedebrokotoya, adimaduma, rekedekataya, dikasataya, rantalantai, rantalantai, adenadantata, rantatata.
Sema katika jambo hilo moja, ewe njia ya hilo jambo moja kufunguka, njia ya kusafirisha hilo jambo linifikia nilipo, njia funguka, njia funguka, njia kufunguka, njia funguka, njia funguka, njia funguka, njia funguka, njia funguka, njia funguka, njia kufunguka, njia funguka. Sema e Bwana, ni jambo moja lililobeba kujenga mustakabali wa maisha yangu. Ni jambo moja lililobeba ujenzi wa historia yangu. Jambo moja lililobeba ujenzi wa kazi za mikono yangu, afya yangu. Jambo moja lililobeba ujenzi, ujenzi wa kunitambulisha, ujenzi wa kunitambulisha. Sema damu ya sadaka, damu ya Yesu iliyobeba ujenzi wa ukombozi sawa sawa na neno la ahadi lililotamkwa ya kwamba atazaliwa mshauri wa ajabu, ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Na mimi lile neno langu la ahadi juu ya hilo jambo lililobeba ujenzi wa maisha yangu, neno la ahadi lilipokwama, lilipozuiliwa, maana katika jambo moja kuna neno la ahadi, kuna neno la ahadi. Ewe neno langu la ahadi, ulikofarakanishwa na mimi hapa, nafsi yangu. Tamka jina lako John Christopher Sembatwa, tamka la kwako mara tatu. Tamka jina. Wengine wakitamka jina wanaachiliwa, wengine wakitamka jina wanaachiliwa, wengine kwenye kutamka jina wanaachiliwa. Tamka jina lako kwa sauti, tamka mara tatu. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. We end the labor pain, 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 we end the labor pain. Ajenda tulizo nayo leo ni ajenda moja na ibada, ajenda moja ya kuifungamanisha na ibada. Yatarabasaka rabasaka terabosakata. Sema neno langu la ahadi.
Silifahamu, lakini jambo hili moja nalolitaka kwa Bwana limebeba neno langu la ahadi. Sema jambo langu moja niliyolitamka, unganika sasa na neno la ahadi, neno la ahadi lililofungwa, lililozuiliwa kwa ajili yangu, liachiliwe sasa, liachiliwe sasa, liachiliwe sasa kwa damu ya Yesu. Weka mkono kwenye tumbo. Nasikia sadaka ya vyakula. Weka mkono kwenye tumbo. Hatuwezi kumuinulia Mungu ibada alafu kuna masadaka ya vyakula. Watatapika watu wengi hapa. Yes, ndio hivyo, ndio hivyo. Yes, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Watenda kazi tuwe hapo. Watu takribani 10 wanateswa na mavyakula ya kwenye ndoto. Wengine wakila tu hakuna kinachofanyika kwenye maisha yao. Yes. Yes. Malaika, niletea watu, niletea watu wenye vyakula. Hao watu wenye mavyakula, wenye mavyakula, wenye, oh, yes, yes. Vyakula, vyakula, vyakula. Wale ambao jambo lao moja limezuiliwa kwa sadaka ya chakula. Wale ambao jambo lao moja limezuiliwa na sadaka za vyakula. Hivyo vyakula, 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 vyakula. Yes, vyakula kwenye hayo matumbo. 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 Vyakula, vyakula, vyakula. Kuna watu mkono utakuwa unasumbuka hapo kwenye tumbo. Vyakula vitoke, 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 vyakula, vyakula. Yes, wanaolishwa kwenye ndoto, wanaolishwa kwenye ndoto, wanaolishwa kwenye ndoto. Yes, naona vibanda, vibanda. Naambiwa ni nyumba za mila na desturi zilikoinuliwa ibada, zilikoinuliwa ibada, zilikoinuliwa ibada, zilikoinuliwa ibada. Saidiwa mwanaume hapa. Yes, yes, yes. Zilikoinuliwa ibada, zilikoinuliwa ibada, zilikoinuliwa ibada, zilikoinuliwa ibada. Yakobo alifungamanisha ndugu zake kwa sadaka ya chakula. Iwe ni ofisini kwako, kuna mtu anajua jambo lako moja kwa habari ya kazi ya mikono, akakupa chakula, akakupa kimiminika. Ninabadilisha, nabatilisha, nabatilisha, vitoke, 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 vyakula, vyakula vitoke, vyakula vitoke, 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 vitoke. Kuna mtu alipokuwa tumboni mwa mama yake, mama alitengenezewa kitu kinaitwa kisusio, akanywa, akanywa. Wewe mtu unayekuzungumza hapo unateswa na roho ya mauti, unateswa na roho ya mauti, unateswa na roho ya mauti, unateswa na roho ya mauti. Na watu wote wenye jina kama la kwako, lile la Kiruga, hawakaagi muda mrefu, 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 hawakaagi muda mrefu. Kuna hali unaisikia kutapika, kuna hali unaisikia kutoa mate, kuna hali unaisikia, kuna hali unaisikia, kuna hali unaisikia, kuna hali unaisikia. I disconnect you, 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 I disconnect you. Vyakula vitoke, vyakula vitoke, vyakula, vyakula, vyakula. Yes. Sema hila yoyote ya adui iliyopita maishani mwangu kupitia sadaka inayoitwa chakula, na jambo langu moja likakwama, likacheleweshwa, likaharibiwa, Baba, nakaa kimya, fanya msako, tulia tu kimya. Kama vipo vitaondoka, kama vipo vitaondoka. Wengine wanasikia hali ya kupiga miayo, ni vyakula hivyo vinaondoka. Hali ya kupiga piga miayo. Whenever there is a power of God. Kuna mtu na hasira sana. Ulipokuwa mdogo walikudondoshea tone la mafuta ya simba.
Na walikupaka nayo paka kwenye uso kwa sababu ulikuwa mpole sana. Tulia tu kimya, nguvu za Mungu zinapita hapo ulipo. Iwe ni maandazi ulipewa, iwe ni keki ulipewa. Huyu wa Simba huyu. Tulia tu kimya, usaidiwe. Sema kwa jina la Yesu. Mahali popote walipoinua sadaka yenye thamani, jina langu likatamkwa. Tamka jina lako. Tamka jina lako mara tatu. Sema walipotamka jina langu waliinua ibada. Alafu jambo langu moja hili wakalifunga, wakalizuia kupitia hiko walichokitoa. Mimi ninasimama leo katika hilo jambo moja walikonifunga kwa njia ya kutoa kwao, nitolewe kwenye hayo mateso, nitolewe kwenye hayo mateso. Sema jambo langu moja liliozuiliwa kupitia sadaka zao, kupitia sadaka zao. Sema kwa jina la Yesu, vitoke. Sema natoka, natoka kwenye hiko kifungo walikonizuia kwa njia hizo sadaka, kwa njia hizo sadaka, kwa njia hizo sadaka, kwa njia hizo sadaka. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka. Liachiliwe. Achieni cha kwangu, achieni cha kwangu, achieni cha kwangu kwa jina la Yesu. Nyosha juu mkono wako kwenye sadaka. Sema wakati wanatoa sadaka zao mimi sikuwepo, lakini madhara yamekuja katika jambo langu moja ambalo linafikiaga litokee, linaharibika, litokee, linaharibika, linasogea paka karibu, hakuna matokeo. Linasogea paka kwenye njia yangu, hakuna matokeo. Leo kwa jina la Yesu, hebu tamka hilo jambo aga linaishiaga wapi? Tamka hapo linapoishiaga, alafu hiyo sadaka itafanya. Tamka hapo linapoishiaga, tamka hapo linapoishiaga, tamka hapo linapoishiaga, tamka hapo linapoishiaga, tamka hilo jambo hapo linapoishiaga, tamka hilo jambo hapo linapoishiaga, tamka hapo hilo jambo linapoishiaga. Tamka yule mwanamke Mshunami lilikuwa linaishiaga tu pale, linaishiaga tu pale, lakini kuna siku jambo lilibadilika. Tamka hilo jambo hapo linapoishiaga, tamka hilo jambo hapo linapoishiaga, tamka hilo jambo hapo linapoishiaga, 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 tamka linapoishiaga, tamka linapoishiaga, tamka linapoishiaga. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ambako wananiwekeaga matuta nishindwe kupanda katika jambo langu mmoja, wanaponiwekeaga matuta nishindwe kupanda katika jambo langu mmoja, wao walilizuia, wao wameliondoa, wameling'oa kwa njia ya sadaka. Na mimi nainua sadaka yangu, nainua ibada ya sadaka, ninainua sadaka hii kwenye mkono wangu, itengue sasa, itengue sasa, itengue sasa, itengue sasa, itengue sasa, itengue sasa, itengue, itengue, itengue kila mtego waliowahi kuweka, kila mtego waliowahi kuweka, kila mtego, kila mtego waliowahi kuweka, kila mtego waliowahi kuniwekea, ambako huo mtego unazuia jambo langu moja lisitendeke. Leo kwa sadaka niliyoikamata, kila mtego ondoka, ondoka, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego, ondoa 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 mitego, ondoa, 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 ondoa.
Mitego, ondoa mitego. Maandiko anasema mbegu ilikuwa inapandwa, lakini ya usiku alikuja mwenye magugu akaweka mtego. Ondoa magugu hayo, ondoa magugu. Hatusubiri mavuno, tunaondoa. Wengine ni wakati wao wa mavuno, wanaondoa. Tengua mitego, tengua mitego, tengua mitego, tengua, tegua, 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 tegua hiyo mitego, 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 tegua, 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 tegua. Nyosha mkono wako juu tumalize. Sema Yesu. Kama una mtoto wako hana kazi mpaka leo, emshika tumbo lako la uzazi. Hiyo sadaka iweke kwenye tumbo la uzazi. Yaani una mtoto lakini hana address. Una mtoto haujui atasoma vipi. Shika tumbo lako la uzazi. Mungu aliye hai, asante kwa heshima hiyo uliotupa. Wameweka sadaka kwenye matumbo yao ya uzazi. Mungu unawajua kwa majina. Wengine watoto wao wanateseka na addiction mbalimbali. Wengine watoto wao wanateseka katika ulevi. Wanateseka katika matendo yasiyofaa. Wanateseka na ukame wanaopitia kwenye maisha. Wengine watoto wao hawana kazi. Wengine watoto wao hawana ajira. Wengine Mungu ni single parent, hawajui watasomesha vipi. Lakini Mungu amekuinulia ibada hii, wameshika sadaka. Hiyo sadaka ifuatilie uzao wao. Ifuatilie uzao wao, ifuatilie uzao wao, ifuatilie uzao wao. Uzao wa huyo mwanamke utoke jangwani. Uzao wa huyo mwanaume utoke jangwani. Uzao utoke kwenye ukame. Uzao na uita utoke. Uzao na uita utoke. Yes, uzao ukombolewe, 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 ukombolewe. Urudishwe kwenye njia kuu, urudishwe kwenye njia kuu. Uzao urudishwe kwenye njia kuu. Uzao, uzao. Najua kuna mtu mmoja Mungu amemkusudia hapa. Najua kuna mtu mmoja Mungu amemkusudia hapa. Namtoa mtoto wako kule kwenye mitego aliyowekwa. Kila chuki iliyokuwa juu yako wakaribu mtoto wako. Kila chuki iliyokuwa juu yako wakakuharibu wewe mtoto. Chuki iliyokuwa kwa wazazi, mtoto akaharibikiwa. Leo naitengua, leo naitengua, leo naitengua, leo naitengua. Watoto wakombolewe, watoto watoke, wakombolewe, uzao ukombolewe. Watoto wa kwanza, watoto wa kwanza, watoto wa pili, watoto wa tatu, watoto wakombolewe, watoto wakombolewe, watoto, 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 watoto. Wale ambao uzao wako fursa zinakuja paka karibu yao zinaondoka. Hiyo sadaka ulioweka kwenye tumbo la uzazi. Wanaohitaji ajira, ajira zifunguke. Wanaohitaji kazi, kazi zifunguke. Wafanya biashara mtaji wapate. Ndoa waolewe, ndoa waolewe, ndoa waolewe, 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 waolewe. Sema asante Yesu, katika jambo langu moja nilitakalo, sadaka yangu ya leo ifanyike manukato. Ninajifungamanisha na hilo jambo. Nyosha mkono wako juu. Baba, kwa nafasi yangu naomba. Siombi kama sheria wala sitamki kama amri, ila mimi mtoto wako uliweka mzigo huu jioni hii ya leo, usiku huu, nisimame mwili wangu ukiwa ni dhabihu iliyo hai mbele ya uso wako kwa ajili ya watu wote hawa. Sistahili hata kwa chembe, hata kwa dakika, hata kwa sekunde, lakini umenikusudisha nisimame nitamke maneno kwa ajili yao, na wao waone ukuu wako kwa ajili yao. Baba, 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 Shuhuda zikabebwe na hizo sadaka. Shuhuda zikabebwe na hizo sadaka. Shuhuda zikabebwe na hizo sadaka. Sikuombi Mungu kama amri, ninakuomba kwa kuwa wewe ni Baba upendaye ibada. Wewe ni Baba upendaye mioyo iliyopondeka ambayo kamwe hautaidharau. Mungu, kwa machozi na kwa mioyo iliyopondeka usiku huu tumekukimbilia. Majira haya tumekuja, e Bwana, kama vile injini ikiharibika waga wanaitoa wanaweka nyingine. Hatuwezi kutoa mioyo yetu, maana hakuna cha kulipresi, ila tunakuja kwako kutafuta ile neema ambayo umetupa katika hii dunia, katika hii maisha, ili tunapoishi katika hii dunia tusiishi katika utupu, tusiishi katika ukame. Ibada hii Mungu ilete matokeo ya shuhuda, pasiwepo na nafsi hata mmoja itakayoondoka leo pasipo kubeba ushuhuda, pasiwepo na nafsi hata moja itakayotoa mguu wake kwenye hema hili orabasheketeke pasipo ushuhuda. Wenye aibu wavike furaha, wenye aibu wavike kukubalika, waliokataliwa milango ikafunguke, waliofukuzwa wakarejeshwe, majina yao yaliyoondolewa yakaandikwe kwa upya, walioonekanika sio wa maana wakaonekanike wa maana, wale ambao wamevikwa hata mavazi yaliyoandikwa huyu hamna kitu, wakaone kitu juu yao, waliocheleweshwa kwa mengi vya kwao vikakimbie, walioondolewa kwenye nafasi wakarudishwe, wanaoteswa na ndoto za majinamizi usiku wakalale kama watoto wachanga, maana imeandikwa, katika amani yako ndipo tutakapojilaza. Wewe ni Mungu wa ibada, wewe ni Mungu wa ibada, wewe ni Mungu wa ibada. Asiondoke hata mmoja Bwana. Arabashikara, wavike mavazi ya ushuhuda, wavike mavazi ya ushuhuda, wavike mavazi ya ushuhuda. Sema kila aliye na Mungu, Mungu wa haki, Mungu aliye hai, akosi neno la ushuhuda. Na kile ushuhuda wangu, na kile ushuhuda wangu, na kile ushuhuda wangu. Kuna mtu mmoja Mungu anatibu moyo wake. Moyo wako umejaa ukiwa. Mungu anatibu huo moyo wako. Mungu anatibu huo moyo wako. Una moyo wa maombi na ibada, lakini ukiwa umekuwa unakutesa sana na umetengeneza hofu nyingi, hofu nyingi, hofu nyingi. Alafu anatumia huo mlango anakutengenezea ndoto. Kuna mtu uliondolewa kazini na umepata kazi mahali kwingine, lakini unachokipata ni kichache, sio kingi, sio kingi, sio kingi, sio kingi. Sikia neno la Bwana. Mungu anaondoa hayo magugu. Ni wakati wako wa mavuno. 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 Na achilia, jipanguse, waondoe waliokujeruhi kwenye ile ofisi. Waondoe, waondoe, waondoe. Mungu anakufungulia ukurasa mpya. Mungu anakufungulia ukurasa mpya. Kuna watu mmedhulumiwa hela zenu nyingi. Kuna watu hela zenu zimepotea. Uliwapa watu hawajarudisha. Wamekutenda sio faa. Mungu anakufungulia ukurasa mpya. Hela zako anazirudisha. Hukote walipo, Mungu anaweka pressure ndani yao. Kama vile mke wa Pilato alipokosa usingizi kwa sababu Yesu hakuwa na hatia. Yesu alikuwa ni mwema. Ndivyo na wao wakose la huko walipo. Warejeshe haki ya jasho Lako, haki ya jasho lako irudishwe, haki yako irudishwe, haki yako irudishwe, haki yako irudishwe, haki yako irudishwe. Hakuna haki ya mtu inayopotea. Haki yako irejeshwe, haki ya ajira irudi, haki ya biashara irudi, haki ya mtaji irudi, haki ya uchumi irudi, haki irudi, haki, haki, haki. Sema asante Yesu, ulinzi wako Mungu kwenye kile ulichokifanya leo. Mungu nakupenda, nakupenda. Pokea maneno ya kinywa changu yatokayo ndani ya mtima wa moyo wangu. Katika mtima nasema nakupenda, katika kina cha moyo nasema nakuhitaji. Usiniache hatua hata moja, ukiniacha watanimaliza, lakini nilinde. Wewe ndio Baba, wewe ndio Mungu, ninakupenda kupita upeo. Nami natamka baraka za Mungu aliye hai. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Katika jambo hilo moja ukaone kuinuliwa na Bwana, ukaone kutegemezwa na Bwana, ukaone kukimbia ndani ya Bwana, ukaone meza kubwa utakayokaa, ukaone kurejeshwa, ukaone vitu vikitokea. Haujakaa sawa, hiki kikatokea, hiki kimetokea, kingine kikatokea. Ukapande ngazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ukashike ambavyo ulitamani kuvishika, lakini ukavimiliki, si kuvishika tu. Ukapiga hatua kwa kukanyaga maeneo uliyotarajia kupiga hatua. Hata kama kwingine uliona katika ndoto ikawe halisi kwako, sadaka hiyo ikazungumze kwa niaba yako. Mungu akupe neno la ushuhuda, neno la ushuhuda. Palipo na neno la ushuhuda pana sadaka ya ukombozi. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.